Tumekuja kugundua kwamba kumbe Rich Mavoko kwa sasa anapewa kichwa na sifa ambazo nafikiri zitakuja kumponza na Alikiba. Aise, ukiangalia kwa sasa kwenye media tour Rich Mavoko, yani katika media ambayo kwa sasa hawezi akaenda kufanya interview ni Wasafi FM ama Wasafi TV. Ukiangalia hii imekuwa ni kama pia slogan ya Alikiba. Leo hii Alikiba anaweza akaenda kufanya interview pale EFM, akaenda kufanya interview East Africa Radio, lakini sio kwenye kituo cha Wasafi FM. Sasa jamani, unahisi kabisa kwamba kwa level ya mziki wa Rich Mavoko kuigomea Wasafi na kwenda kufanya interview ni halali kabisa. Ukiangalia mziki wake umedrop kwa miaka mingi sana, hajakuwa kwenye level ya kuwa kwenye competition ya aina yoyote. Sasa leo hii baada ya kushikwa kichwa na masikio na Alikiba na kuona kwamba zile dharau ambazo Alikiba anazo kama kawaida yake, ukiangalia Crown Media pia ni miongoni mwa watu ambao tayari pia ni mabosi na wana heshima yao. So nafikiri kwa msanii kama Alikiba, yeye kumvimbia Diamond ni jambo la kawaida. The same pia hata kwa mashabiki tayari wameshaweka kwenye competition kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, lakini sikuona umuhimu na ulazima wa Rich Mavoko kumsikiliza ama kumwiga Alikiba kwa lengo la kuweka bifu na Diamond Platnumz, mpaka kiasi kwamba mtangazaji ambaye alimuomba kufanya naye interview, na ndio kitu ambacho pia kimewafanya watangazaji wengi sana kuona kwamba mwamba kweli ana ushamba ndani yake, na hii imekuwa mpaka nafasi ambayo Divo the Boss, mtangazaji wa Wasafi, akaamua kudondoka kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa unamhusu Rich Mavoko baada ya kujinadi kwamba eti Diamond anamuogopa kimziki. Jamani, ukipiga tathmini na takwimu ambazo ziko wazi, kwa mziki gani ambao Rich Mavoko anao tokea ameondoka pale Wasafi? Tupige tathmini, miaka na miaka imepita, yani baada ya Rich Mavoko kuachana na lebo ya Wasafi alifanya kitu gani ambacho labda pengine kilikuwa kinamsumbua Diamond Platnumz? Na baada pia ya pale, it means kwamba labda kama Diamond alikuwa anaiga vitu kutoka kwa Rich Mavoko, ni miaka mingapi imepita Rich Mavoko hajaonekana kwenye game? Sasa Diamond hayo mahiti kama Koma Sava katoa hiti nyingi sana hapa katikati, alikuwa anazipata wapi? Moja kwa moja ni wivu wa kimaendeleo ambao Rich Mavoko ameonyesha wazi kwamba kwa this time pengine angejishusha, angetuliza akili, na kama ni issue ya kutokuwa na bifu lolote, basi na imani kwamba angeenda kufanya interview pale Wasafi na maisha mengine yangeendelea. Lakini kumfuata Alikiba ama pia kuishi kama slogan ambazo anatumia Alikiba, na hisi zitamkosi kuanzia kwa mashabiki mpaka kwenye hizi media zenyewe ambazo kwa sasa pia zimeshaanza kuona kwamba mwamba kweli analazimisha bifo kati ya yeye na Diamond Platnumz. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho pia hakijakaa sawa kwenye mziki wa kaka yetu Richard. Sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo. Ni HatuboiMedia all time, msanuaji kama msanuaji, and this is how we do. Usisahau kusubscribe bwana.